Tupo hapa katika msimu wa tatu wa Masta Bata ambao unafahamika kama Masta Bata Kivyako Vyako. Masta Bata Kivyako Vyako ni kampeni kwa wateja wote wenye NMB Mastercard. Nikisema NMB Mastercard, hizi kadi ndo kadi za NMB Mastercard. Na wateja hawa ambao wanatumia hizi kadi za NMB Mastercard wana uwezo wa kufanya huduma katika sehemu tofauti tofauti, nikimaanisha POS, yani point of sale. Hii ndio inaitwa POS. Wale ambao wanatembelea kwenye sehemu tofauti tofauti ambazo kuna hizi mashine kwa ajili ya kufanya malipo, wanatumia kadi zao. Mteja anakuwa anaingiza kadi kwenye hii mashine, aidha anaweza akaingiza hapa chini au anaweza akaswap, kwa maana ya kuswap hivi. Lakini pia tuna QR. Hii ndio QR kwa mteja anakuwa na simu yake, then anakuwa na uwezo wa kuaccess hii picha ambayo ipo hapa kwa ajili ya kufanya malipo. Lakini pia mteja anaweza pia akatumia huduma za mtandaoni, yani e-commerce. Kwa hiyo wateja hao wote wanakuwa na sifa za kuingia katika draw hii ya Masta Bata. Masta Bata Kivyako Vyako, kama alivyokuwa amesema meneja wa tawi hapa kwamba ilianza Disemba 24 mwezi wa 12 mwaka 2021 na itaisha mwezi wa 3 tarehe 23. Kwa hiyo kuna wiki 10. Na katika kampeni hii kutakuwa kuna zawadi tofauti tofauti kulingana na jinsi tulivyoweka. Tumeweka makundi matatu. Kundi la kwanza itakuwa ni zawadi kwa ajili ya wiki, lakini kutakuwa kuna kundi la pili ambalo lenyewe linajumuisha zawadi za kila mwisho wa mwezi, na kundi la tatu lenyewe litakuwa ni ile draw kubwa, yani grand finale. Sasa draw hii ya kwanza ya wiki yenyewe itakuwa na wateja 1000 ambao kila wiki kutakuwa kuna washindi 100 ambao wao watajishindia kiasi cha shilingi 100,000. Na hii ya pili ya mwezi kutakuwa kuna wateja 50, washindi 50 ambao wao watashinda shilingi 1,000,000. Kwa kila mwezi kutakuwa kuna washindi 25, na ile grand finale itakuwa ina washindi 30 ambao wao watashinda shilingi 3,000,000. Sasa basi, mpaka sasa hivi leo tunavyozungumza, leo ni wiki ya 8, lakini kwa wiki 7 zilizopita tumeweza kupata washindi 700 na kila mshindi amepata shilingi 100,000. Kwa hiyo kuna milioni 70 ambazo tayari zimeshatoka tayari. Lakini pia kwa mwezi kuna washindi 25 ambao wao wamepata shilingi 1,000,000 na wote wameshindia shilingi 1,000,000, na jumla milioni 25 tayari imeshaweza kutoka kwa washindi hao 25. Sasa leo tunavyozungumza, leo ni wiki ya 8 na tunakwenda kuchezesha draw ya 8 ambayo draw hiyo itaweza kutoa washindi 100 ambao kila mmoja atajishindia shilingi 100,000.
Kama mnavyojua, Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania ndiyo taasisi ya serikali ambayo imepewa majukumu ya kusimamia hii michezo ya kubahatisha, ikiwa ni pamoja na kampeni ambazo promotions ambazo zinafanywa na makampuni mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kampuni ya NMB. Na niseme wazi, tunajivunia sana kwa NMB kwa sababu wamekuwa washirika wetu wazuri sana katika kampeni zao zote ambazo wamekuwa wakizifanya. Hatujawahi pata malalamiko au changamoto zozote zile katika uendeshaji wao. Kwa hiyo Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tunawapongeza sana na tunawahimiza waendelee kufuata taratibu na sheria zote. Lakini zaidi nipende kuwaalika wote ambao mpo hapa kushuhudia hii draw kubwa na muhimu na yenye faida kwa wateja wa NMB, na ni hamasa pia kwamba waendelee kushiriki tena na tena. Asante sana, nawatakia zoezi jema.
Zablon, napiga simu kutoka benki ya NMB. Naongea na Shamsi Ibrahim.
Ndio.
Shamsi, wewe ni mshindi wetu wa promotion ya Masta Bata wa wiki hii na umejishindia pesa taslimu shilingi 100,000.
Mm.
Hongera sana.
Asante sana.
Shamsi, NMB inaendesha promotion hii inayoitwa NMB Masta Bata kwa wateja wake wote wanaotumia kadi za Mastercard kwa kufanya miamala ya manunuzi mtandaoni au kupitia QR code na mashine za malipo ya POS.
Mm. Mm. Ndio.
Na wewe kama mshindi wetu umejishindia 100,000 ambapo tutaingiza kwenye akaunti yako ya NMB ndani ya masaa 48 kuanzia sasa.
Safi kabisa. Nashukuru sana.
Endelea kutumia NMB Mastercard na Mastercard QR kufanya malipo ili uweze kujishindia zawadi nyingine zaidi.
Mm.